Endelea kuchagua Clouds TV. Tamati ya Central ni saa 3 kamili usiku. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo siku zote kuna jambo. Kolabo na Farhan Kiham. Yapo mengi ambayo na kila sababu ya kuyafahamu, lakini pia asante za nguvu sana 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 kwa Asia Matona. Baada ya kupata chakula cha kihabari status, umetoka kuisikiliza pia yaliyojiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivi sasa ni ule wakati wa tochi. Tunamulika hata kama kuna mwangaza kuangazia upande wa pili wa shilingi, nini hasa ama kipi hasa kinaendelea kujiri. Lakini baadaye nimekueleza wazi kwamba tutaungana pia na Ziza Malik atufahamishe hii leo Kizimkazi kuna kazi na kazi iliyofanyika leo ni ipi katika kuelekea kile kilele cha tamasha la Kizimkazi 2024. Na hii leo ni kwenye tochi ni usiku wa bima, ambapo hapa kwenye tochi sisi makachero wako tumemulika muda huu tukiwa na mkurugenzi wa mawasiliano pamoja na masoko kutoka Shirika la Bima la Taifa NIC, Karim Meshack. Lakini haya mengi ambayo tutayazungumza pia kutoka kwao NIC na jinsi ambavyo pia wanashiriki kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu 2024, ambapo msimu huu imekuwa ni mwendelezo wa kuhakikisha tunafikia zile kanda mbalimbali katika taifa letu la Tanzania. Tumeshuhudia tukiona kule kaskazini kwa maana ya Arusha, Moshi, Malkia wa Nguvu ilifana kweli kweli, lakini mbali na huko pia tumeshuhudia kanda ya Ziwa kule Mwanza, Geita, Shinyanga, mambo yalienda vizuri. Je, kanda ya Ziwa, amini kanda ya kati mko tayari? Tunazungumzia Dodoma, Singida hapa na Morogoro katika kuhakikisha kwamba kilele cha Malkia wa Nguvu kinakuwa na tija zaidi. Brother Karim, karibu sana Kitivoni, karibu sana Central.
Yeah, asante sana.
Tuko vizuri kabisa.
Yeah, kabisa niko vizuri.
NIC salama?
NIC ni salama kabisa.
NIC mnapiga kazi nzuri sana bwana. Niliona mwaka huu mwezi wa 4 mlipokea tuzo ya umahiri kwenye mawasiliano na uhusiano.
Ndio. Yes.
Ile ilikuwaje? Kwa maana Tanzania tuna mashirika mengi ya bima, lakini ninyi kuwa kinara kwenye masuala ya umahiri wa uhusiano na mawasiliano, hamkai sana ofisini ama maana yake nini?
Kwanza of course tunashukuru, tulipata tuzo tatu siku ile. Na tuzo ya kwanza ilikuwa ni bidhaa ya kibunifu, yani bidhaa ambayo ilitokea kuwa ni bidhaa bora na bidhaa ya ubunifu ambayo ni bidhaa ya inaitwa Beam Life.
Okay.
Ni bidhaa ambayo ina, of course wataalamu unapozungumzia huduma za bima hapa nchini au soko la bima hapa nchini, hauwezi kuacha kuizungumzia NIC, kwa sababu NIC ndio shirika la bima ambalo ni shirika kiongozi na ni shirika la kwanza kuanzishwa hapa nchini. Kwa hiyo wataalamu wa bima ambao wamekaa pale NIC upande wa bima za maisha wakatazama kuona kwamba ni huduma gani ambayo tunaweza tukamfikia Mtanzania wa kawaida.
Yes.
Tuliangalia Watanzania wengi hawana utaratibu wa kujiwekea akiba. Kwa hiyo tukasema tutawafanyaje hawa Watanzania waweze kujiwekea akiba. Na tukamwangalia Mtanzania wa kawaida kabisa. Tuliangalia hawa mama zetu, mama lishe, tuliangalia rafiki zetu na ndugu zetu madereva wa bodaboda na bajaji. Tukasema tuanzishe huduma ya bima ambayo inamlenga Mtanzania kuanzia kipato cha chini kabisa mpaka kipato cha juu. Lakini pia hii bima imsaidie Mtanzania huyu kujiwekea akiba. Tukasema tuje na jina linaloitwa Beam Life. Kwa kimombo, manake kwa kimombo Beam ni zile taa za gari.
Ndogo kabisa, mwanga mdogo.
Taa za gari zile. Kwa hiyo ukiwaka beam manake si unamulika mbele gizani, unamulika mbele. Kwa hiyo hii bidhaa inalenga kumulikia Mtanzania aweze kuona kesho. Na ndio maana tunasema kesho inaanza leo. Ukiangalia pale kwenye ile logo au nembo ya ile product. Kwa hiyo na kiasi cha uchangiaji cha bima cha hiyo Beam Life ni kuanzia shilingi 5,000. Bima hii mtu anajiwekea kidogo kidogo, lakini inampa riba au inampa riba ya kiasi cha 7% Kila mwaka kutokana na kile alichokiwekeza. Na hiki kiasi cha riba kinakuwa kinajilimbikiza. Mwaka huu ulipata 70% ya kiasi ulichokuwa umekiweka, mwakani unachukua kile ulichoweka jumlisha na ile 70% uliyoipata, unapata tena 70%, 7% nyingine. Kwa hiyo unaangalia kwamba Mtanzania huyu akijiwekea kwa miaka 5 na kuendelea, miaka 5, 6, 7 mpaka 15, inaweza ikamletea baada ya muda na kwa kashajiwekea kiasi cha fedha kizuri ambacho kitamsaidia kuja kuanzisha biashara au uwekezaji mwingine wa namna yoyote itakayoamua yeye kwa ajili ya kujiongezea kipato. Lakini pia bima hii inamfanya huyu mbima ambaye atakuwa ameweka hicho kiasi cha bima, amekata hiyo bima, maana yake anaweza akafanya akapata mkono wa pole ikitokea amefiwa na mwenza au yeye mwenyewe amefariki au watoto mpaka wanne. Unapewa mkono wa pole, na mkono wa pole huu ni 5% ya kiwango cha bima ambacho yani kiwango cha uwekezaji ambacho umekifanya. Kwa hiyo unajaribu kumwangalia ni Mtanzania gani wa kawaida anashindwa kuweka shilingi 5,000 kwa mwezi, sio kwa siku, kwa mwezi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa hiyo tulivyoipeleka kwenye yale mashindano, maana yake ikaonekana kama ni product au ni bidhaa bora ya bima ambayo imekidhi, kwanza imejaa ubunifu mwingi kwa sababu hakuna bidhaa kama hiyo hapa nchini, lakini pia inamlenga Mtanzania yeyote na kiwango cha chini kama 5,000, lakini cha juu ni uwezo sasa Mtanzania mwingine yote. Mwingine anaweza kuweka shilingi 500,000 kwa mwezi, mwingine anaweza kuweka shilingi milioni 5 kwa mwezi, tunategemeana, tutatofautiana vipato. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya bidhaa zilizoshinda. Lakini bidhaa nyingine iliyoshinda ni namna ambavyo tunahusiana na watu au wateja wetu, lakini katika mazingira ya kutatua changamoto. Namna ambavyo sisi tunaweza kutatua changamoto au kugeuka kuwa suluhisho la mteja anayefanya biashara au aliyekata bima na NIC. Lakini tuzo ya mwisho ilikuwa ni tuzo sasa ya mtu ambaye ni huyu anayeongea hapa. Alitokea kuwa afisa uhusiano bora wa mwaka, yani Public Relations Practitioner of the Year. Kwa sasa ukiangalia hivi vitu vyote vinapatikana, yani unapozungumzia bima za maisha na bima za mali na ajali, maana yake kiungo chake hawa ni wataalamu, lakini anayepeleka bidhaa sokoni ni kitengo cha masoko na mawasiliano. Kwa sasa huwezi kupata tuzo ukapata tuzo zaidi ya mbili alafu una mtu ambaye sio wa kawaida. Na NIC kwa sababu ni shirika kiongozi, maana yake ni lazima liongoze kwenye kila maeneo, kutengeneza product ambazo zinamlenga Mtanzania, lakini pia na kuwa na ubunifu katika huduma za mawasiliano na masoko kwa ujumla.
Hongereni sana na hongera pia kwa tuzo ambayo umeipata.
Asante sana. Asante sana, nashukuru. Yeah.
Na moja kati ya swali ambalo nilikuwa najiuliza sana, kumbuka mwaka jana wakati mkurugenzi alikuwa ni Dr. Elirehema Doriye.
Yes.
Kwa wakati anazungumzia wakati amechukua tuzo ya Super Brands na cheti cha kimataifa cha ISO.
Yes. ISO ndio.
Ilikuwa ni mafanikio makubwa sana. Wengi wanajiuliza, Karimu, miaka 60 ya NIC ni shirika la umma. Unajua mashirika ya umma, moja ya changamoto watu wengi wanaona uendeshaji. Kwanza utasikia shirika linaendeshwa kwa hasara mengi. Pili, bana tukifika hapo foleni mara hivi, mara yule, mara njoo kesho, njoo kesho kutwa. Mmewezaje kubadili shirika la umma? Ukifika pale ofisini kwao unaweza ukahisi kwamba umeingia katika sekta binafsi. Mmewezaje kuibadili hiyo taswira? Mmewezaje kuwa na initiative hizo za kuhakikisha kwamba mnakimbizana sasa na kampuni za bima? Kwa sababu ukizungumzia kwenye hizi biashara za bima ni NIC ambaye anaongoza mbele ya sekta binafsi. Mmewezaje?
Kuna mambo kama manne au matano ambayo wakati ule NIC inaonekana kama ni shirika la kawaida tu, linatengeneza hasara kama ambavyo unasema. Ni kwamba cha kwanza ambacho kilifanyika kilikuwa ni kufanya mabadiliko ya kiuongozi. Naposema mabadiliko ya kiuongozi simaanishi kwamba waliokuwepo walikuwa sio viongozi wazuri. Kwanza kutengeneza, kufanya, unajua wakati mwingine ukishakuwa umekaa mahali muda mrefu, hata uwezo wa kiubunifu, uwezo wa kifikra wakati mwingine sio kwa sababu huna uwezo, ni kwamba tu kuna hali fulani hivi ya mazoea inakuja. Lakini la pili ni kwamba Ambacho NIC ilifanya, kwanza ilifanya mabadiliko ya uongozi. Alichaguliwa Mheshimiwa Rais alileta kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya kila siku hapa, anabadilisha viongozi, anamtoa mtu hapa anampeleka pale, anamtoa yule kule anamleta hapa. Ni katika tu kutafuta na kuongeza ufanisi, na ndicho NIC ilichofanya. Eneo la pili ambalo NIC ilifanya baada ya kufanya mabadiliko ya uongozi, ikawekeza kwenye rasilimali watu. Rasilimali watu kwa maana kwamba wakaja vijana, wakaja watu wenye nguvu, wakaja watu wenye, simaanishi waliokuwepo hawakuwa na nguvu. Yaani unajua unapoongeza sura na mitazamo mipya katika taasisi, manake hata chachu kwa wale ambao walikuwepo inaongezeka. Ndicho kilichofanyika. Baada ya kuimarisha kwenye eneo la rasilimali watu, tukasema sasa okay, tumeshamaliza kufanya hicho kitu. Cha pili, hatua ya pili ikawa ni kutengeneza mpango mkakati wa miaka 5. Tukabadilisha, tukatengeneza dhima na dira mpya, tukatengeneza malengo mapya, tukatengeneza dhana mpya katika maeneo hayo. Kwa hiyo targets mpya zikatengenezwa, corporate objectives zikabadilika, kutengeneza mtazamo ambao utakuwa ni shirika la umma, ndio shirika la serikali kwa 100%, lakini lenye mtazamo wa kibiashara na kiushindani. Hilo eneo likawa la pili. Amini eneo la tatu. Amini la pili kwa maana ya mpango mkakati. Baada ya eneo la tatu, la kwanza ilikuwa ni mabadiliko ya uongozi, la pili likawa kuleta rasilimali watu, watu wapya wenye mtazamo chanya. Eneo la tatu sasa ushapata rasilimali watu, inabidi utengeneze mpango mkakati, ukatengenezwa. Hatua ya nne ikawa ni kuimarisha mifumo ya utoaji wa huduma za bima. Hivi ninavyokuambia, NIC ina asilimia zaidi ya 90 za matumizi ya TEHAMA. Hivi ukifika ofisini sisi haukuti karatasi. Karatasi zipo pale kwa ajili ya kutoa, ya kuprint barua kwenda kwa wadau wetu wa nje, lakini mambo yote ya kihuduma, 100% ya mambo yote ya kihuduma, kwa maana ya mteja anajiandikishaje kukata bima, mteja anafuatiliaje madai, mteja analipwaje, ni kupitia system. Faili inatoka kwa nani kwenda kwa nani haliguswi kwenye utaratibu wa mifumo ile ya zamani ya mafaili. Moja, hilo eneo likatuimarishia, likaongeza speed ya utoaji wa huduma. Kwa tayari wateja wakaanza kuelewa. Tatu, likatuimarishia, likatudhibitia au nikasema likafunga mianya yoyote ya ubadhirifu katika mazingira yote ya kawaida, kwamba hakuna mianya kusema kwamba kuna mtu amelipa, yani mtu kalipa fedha ya nani, ada ya bima, alafu mtu kaweka kwanza mfukoni kakaa nao siku 3 siku 4 ndo aje alipe, ikawa hamna.
Gaji hapa na pale.
Kwa speed ya utoaji wa huduma na ubora wa huduma ukaongezeka. Lakini tatu, tukaja tukaanza tukasema tutengeneze kacha sasa, kwamba tubadilishe mitazamo ya wafanyakazi wote, kwamba badala ya kufikiria kwenye eneo la utoaji wa huduma tufikirie kwenye eneo la kibiashara na kutafuta biashara ili tuweze kukuza mapato. Umeelewa vizuri? Kwa baada ya kufanya haya maeneo sita kwa sehemu kubwa, kwa sababu kwenye eneo la mifumo tukatengeneza mifumo ile ya ukataji wa bima, lakini pia tukatengeneza application ya mobile app ambayo inaitwa NIC Kiganjani. Maana yake leo ukitaka huduma za NIC hauhitaji kunitafuta mimi ofisini, wala hauhitaji kumtafuta mtoa huduma yeyote wa NIC ofisini kwake. Unamaliza kwenye simu yako janja, either ni iPhone au ni Android, unamaliza huduma zako.
Android,
Lakini mbali na hivyo, NIC imeenea kote nchini. Tuna matawi karibia Tanzania nzima. Sio karibia Tanzania, Tanzania nzima tuna matawi. Kwa hiyo katika mazingira hayo nayo yakaongeza huduma.
Matawi.
Tumeshaimarisha watu wa huduma, tumewabadilisha mtazamo. Lakini la tatu, tunafanya biashara na mawakala. Mawakala tukaendelea kuwapa sana elimu. Tumefanya sana trainings za mawakala wetu ambao tunafanya, wale wa bank assurance, wale wa mawakala wa brokers na mawakala wa kawaida, wote tukafanya nao mafunzo ili kuimarisha huduma zetu. Sasa matokeo yake akawa ni nini? Tukatoka kwenye hasara ya zaidi ya bilioni 19 mpaka kutengeneza faida ya bilioni 62 63.
Naelewa vizuri?
Bilioni 62, 63.
63.
Hata gawio limeongezeka hapo.
Hiyo nazungumzia faida. Tulikuwa tutoi gawio kwa serikali, tukaanza kutoa gawio kwa serikali. Na mwaka wa 3 wa 4 huu sasa tunatoa gawio kwa serikali. Na mwaka jana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pale Arusha alitoa tuzo mbili muhimu kwa ajili ya NIC. Ya kwanza ilikuwa taasisi ya serikali iliyofanya mapinduzi makubwa. Yaani kutoka kwenye taasisi ambayo haieleweki iko wapi kuwa taasisi ambayo kila mtu anaikimbilia na kuiona kwamba ni ya maana. Lakini tuzo ya pili ikawa ni tuzo ya taasisi ya serikali kati ya tuzo, tupata tuzo ya mshindi wa pili katika taasisi ya serikali zinazotoa gawio kubwa kwa serikali. Kwa hiyo hayo yote yametengeneza, yameboresha huduma, yameongeza imani. Biashara ya bima ni imani, imejengwa sana na imani, kwa sababu hatuuzi kitu ambacho kinashikika hivi kwamba umekuja na kuuzia gari hili hapa. Tunauza huduma za bima.
Huduma ambayo ya bima.
Umeona? Kwa hiyo inategemea Mtanzania wa kawaida akuamini.
Anaamini vipi?
Lakini eneo la mwisho kabisa tulifanya ni kubadilisha muonekano na sura ya taasisi, kwa maana ya shirika la bima. Ndio maana bwana anakuambia ukifika NIC ni kama vile umefika kwenye taasisi nyingine. Sasa hayo yote ninayozungumza ndio yaliyoleta super brand sasa. Umeelewa eh? Imeleta super brand. Watu wanafika mahali wanasema okay, hili ni shirika ambalo linaeleweka, lina bidhaa ambazo ni bora, Watanzania wanazikimbia. Kwa sababu super brand sichagui mimi, ni jopo la wataalamu wanakaa, wana list, wanachagua kwanza taasisi bora 10 kwenye kila kategori, kama ni kategori ya bima kama sisi na kategori zingine, halafu wanapeleka kwa Watanzania au mimi kwa walaji, kwa sababu Afrika ni super brand ya Afrika Mashariki, kwa maana yake nchi zote za Afrika Mashariki.
Watu kwenye chuma.
Sasa ukiona mpaka nchi nje ya Tanzania wanatupa hiyo thamani, maana yake tumeshapenya huko kote.
Ndio.
Ukija kwenye ISO sasa, hii mifumo tunayozungumzia ndio haya mabadiliko tuliyoyafanya yote, wanakuja watu kufanya ukaguzi na tathmini kwamba nyinyi utoaji wenu wa huduma umejipanga kwa kiwango gani, ninaanzia wapi naishia wapi, na hii process yote, huu mchakato unachukua muda gani, una efficiency kiasi gani. Ndipo tukaja kuthibitika kuwa sisi ni ISO. Na ninapozungumzia ISO au ninapozungumzia hiyo ithibati ya utoaji wa huduma bora za bima, ni kampuni pekee ya bima hapa nchini yenyewe ithibati kuliko zingine zote.
Kuliko zingine zote.
Kwa hiyo na hii inatusaidia nini?
Sawa.
Ile sera ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaposema anavutia, sera ile ya kuvutia wawekezaji. Wawekezaji hawa ndo kama hao wanaojenga SGR, ndo kama hao ambao wanajenga bwawa la Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Wanapokuja wanahitaji kukata bima, wanahitaji kulinda mali zao dhidi ya majanga yanayoweza kutokea kwenye zile project.
Zao kabisa. Kwenye ndio.
Kwa maana yake ni kwamba wanatafuta taasisi ambayo inaaminika kimataifa kwenye utoaji wa huduma. Na ndio maana leo sisi ndio insurers, ndio tunaowekea tuliokinga hiyo miradi mikubwa ya kimkakati na ya maendeleo hapa nchini kwa sababu ya hivyo vigezo ambavyo tayari tumeshavitengeneza vya utoaji wa huduma bora za bima hapa nchini.
Ya kimkakati. Na mtazamaji wa Central Clouds TV, sasa tunazungumzia kutoka kutengeneza hasara mpaka 2020 walipiga faida bilioni 33, bilioni 63, bilioni 63.2, wakaja wakapiga 63, nyuma hapo walipiga 33,
Na 1.22 bilioni 63, bilioni 63.2 tatu, kulikuwa kuna yes.
ya kwa 33, 33, 63.5, 63 mpaka kutoa gawio serikalini bilioni 2 walikuwa wanatoa.
Kulikuwa kuna 7.
Wamefanya kazi kubwa. Mimi nilikuwa na swali langu moja tu la mwisho. Bima kwa Watanzania wengi, mwingine moja kwa moja anaamini vyombo vya moto, umeona bana, vitu vingine. Lakini mwaka huu mlitoa, mlilipa nakumbuka kwa wakulima wa tumbaku zaidi ya bilioni 300
Ilikuwa bilioni 100. Afozi wakulima wa Kilimanjaro wale walipata hasara kwenye kilimo chao cha nani cha ufuta.
wa tumbaku. Zaidi ya bilioni 330 mlitoa kwa ajili ya fidia.
Milioni 254.
Bima ya kilimo hii, labda tu kwa uchache tu kumwelezea Mtanzania, kwa sababu hii kilimo ndo uti wa mgongo.
Ndio.
Watu wengi hawafahamu hii bima ya kilimo ikoje. NIC mnaifanyaje?
Sasa bima kwanza, lengo au madhumuni ya bima ni kumkinga au kumlinda mbima dhidi ya majanga mbalimbali yanayozunguka mali Na maisha yake kwa ujumla. Sasa tukija kwenye eneo la kilimo, manake ni bima ya kilimo ni kinga dhidi ya majanga yanayozunguka ile sekta ya kilimo. Mtu anapolima anategemea mvua. Sawa? Na mashamba hayalimwi mjini, hayalimwi mtaani, yanalimwa kwenye maeneo ya mapori, yani maeneo ambayo yako yamejitenga, hakuna nyumba, hakuna nini.
Maeneo ya kilimo.
Kwa hiyo kuna viashiria na mazingira kadhaa yanayoweza kusababisha hasara kwenye kilimo. Moja inaweza kuwa ni ukame. Mtu amelima lakini mvua hazijanyesha za kutosha, anapata changamoto. Mtu amelima, mvua zimenyesha nyingi, mazao yamezidiwa, yanaungua, hakuna kinachotokea. Mtu amelima, wanyama wamevamia shamba, wameng'oa, wamevuruga, mwisho wa siku mtu anapata hasara. Lakini pia kuna wadudu waharibifu na wenyewe wana. Sasa tunafanyaje ili huyu, kwa sababu lengo la bima pia pamoja na kumkinga, lakini tunakinga nini? Tunakinga uchumi. Unakinga uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa kukinga uchumi wa mtu mmoja mmoja maana unalinda na uchumi wa nchi. Kwa hiyo tukaja tukasema sasa tunamtoaje? Na ukiangalia wewe sehemu kubwa ya Watanzania tunategemea kilimo. Sasa tunafanyaje ili kuondoa au kupunguza hasara kwenye kilimo? Tunataka Mtanzania ndo katengeneza hiyo bidhaa ya kilimo, lakini sio kilimo, tuna mifugo pia, tuna bima ya kilimo ambayo pia inahusisha mifugo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tukasema tuanzishe hiyo product, tukaanzisha. Kwa hiyo Mtanzania anachotakiwa kufanya kwanza, wanatakiwa kuwa kwenye vikundi. Kwa sababu unajua kwa sababu tunakinga kuanzia ekari 100 na kuendelea. Sasa Watanzania tulio wengi hatuwezi kuwa na ekari 100. Kwa hiyo mtu ana ekari 5, ana ekari 10, ana ekari 20. Kwa hiyo wanajiunda kwenye vile vikundi kama vya AMCOS. Umeona eh? Vile yale wale wanaita vyama vya msingi. Umeona? Vyama vya ushirika vile wanajiunga kwenye makundi, lakini pia inaturahisishia kuwafuatilia. Yani huwezi kumfuatilia mkulima mmoja mmoja sababu pia tunakujua wako wapi. Kwa hiyo wanakuwa kwenye hizo ndo sifa za kuwa. Baada hapo hizo sifa zingine za kawaida tu kwamba shamba liko katika maeneo gani, lina viashiria vya nani kiasi gani, linadhibitika kwa kiasi gani, haliko kwenye bonde kwa mtu anasema nalima lakini kesho na kesho mafuriko hayo hapo, yani yako obvious yanatokea.
Kabisa.
Kwa hiyo kunayo mazingira, lakini vinginevyo vigezo vingine ni vya kawaida tu, sifa awe Mtanzania, na hata kama sio Mtanzania lakini yuko nchini Tanzania anaweza akaandikisha akakata bima, kwa sababu lazima naye alinde uchumi. Kama nilivyosema, kuna wataalamu, kuna hao wanajenga SGR na nini, lakini bado wanakata bima katika shirika la bima la taifa. Yes.
Sawa, mtazamaji, ni kolabo ya Makachero na mkurugenzi wa masoko na uhusiano kutoka shirika la bima la taifa NIC, ambayo kimsingi ni kolabo ana kwa ana, bampa to bampa, kuelekea Malkia wa Nguvu ambayo inakwenda kufanyika kanda ya kati, Morogoro, Dodoma, Singida. Kwa hiyo jiandae, ni mambo mazuri yanakuja. Tunaelekea kwenye Malkia wa Nguvu, na kimsingi NIC imeona thamani kubwa ya hili kumfikia kila Mtanzania kwenye shughuli yoyote ile ambayo anaifanya. Namna ambavyo kwa asilimia kubwa mmekuwa mkiendelea na shughuli hizi za kumtengeneza vifurushi ama aina za bima ambazo zinamlenga kila Mtanzania, kwa pengine kwa yule ambaye hajaingia bado kwenye mfumo wa bima na pengine kuona bima kama ni kitu ambacho lazima, kama alivyosema Farhan, uwe na chombo cha moto, lakini zipo shughuli nyingine, kuna nyumba, kuna familia, kuna wewe mwenyewe kujiwekea bima. Kwa watu ambao tunakwenda kuwafikia Morogoro, Dodoma, Singida kuelekea Malkia wa Nguvu, namna gani ambavyo wanapaswa kulitazama hili kama sehemu ya manufaa kwenye maisha yao?
Manufaa yapo. Kuna msemo unasema ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii.
Kabisa.
Na kwa lugha rahisi sana unaweza kusema mwanamke ndiye anayemiliki uchumi wa nchi, kwa sababu mimi napambana hapa kutafuta fedha kwa sababu kuna mwanamke yuko nyuma yangu anahitaji kupeleka watoto wake shule, akisha watoto wake wameenda shule, akisha watoto wake wamekula, wamevaa, wamefanyaje.
Nyumbani. Wewe umeshiba
Mimi nimeshiba pia na nimevaa vizuri. Umeelewa eh? Kwa hiyo na mwanamke ana ushawishi mkubwa sana kwenye maendeleo ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo tuliposikia hii fursa ya Malkia wa Nguvu, tukasema tuingie. Lakini lingine ni kwamba moja ya majukumu yetu mengine ni kutoa elimu. Ndio maana nikasema ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii. Kwa hiyo tukasema Malkia wa Nguvu huyu ni Mtanzania mwanamke wa Kitanzania ndo Malkia wa Nguvu.
kabisa.
Ni mama yangu pale nyumbani, ni dada yangu, ni rafiki yangu, ni mtoto wangu wa kike.
Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo nikimwelimisha huyu, nimeielimisha jamii.
Jamii.
Kwa hiyo nikasema niingie hapa. Moja, nitoe elimu. Lakini mbili nimwezeshe huyu mwanamke aweze kujitambua. Kwa maana hii kwamba kama ulivyosema Watanzania wengi, na hata takwimu zinaonesha, yani nilikuwa naangalia takwimu hapa, asilimia 35 ya bima zilizoko, yani ununuaji wa cover zile au nani za bima ziko kwenye magari, asilimia 35.
Kabisa.
Baada ya hapo ndo unakutana na bima za afya ambazo ni asilimia kama 22 hivi, afu na bima zingine zimetawanyika hapo.
Mimi magari ni kubwa kuliko afya, vitu vingine.
Bima ya magari ni kubwa, na unajua kwa nini ni kubwa? Ni kwa sababu inalazimishwa na sheria, sio faini, sheria.
Faini kabisa.
Sheria ndio inayofanya mtu aone kwamba kuweka gari barabarani bila kuwa na bima haiwezekani.
Si ndio nitaenda kupigwa faini alafu
Ukijilazimisha maana yake unaenda kukutana na faini. Sasa tunakuja huku tutoe elimu, lakini pia wanawake wengi wanajihusisha na biashara.
Kabisa.
Ndio hao wako wamejaa sokoni, ndio hao ambao wako kwa mantilie, ndio hao ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, yani wako huko, lakini pia wako na wafanyabiashara wakubwa sana. Lakini ni wangapi? Nimekutajia hapa hizo bima ambazo ziko huko zimechukuliwa na watu. Asilimia 35 ni bima za magari. Itafute sasa bima ya biashara hapo, utaikuta iko,
Ndogo sana, asilimia ndogo.
na ndio huko ambako wanawake wengi wapo.
Wapo.
Kwa hiyo tunataka tuje ili tuwape elimu ya umuhimu wa bima. Wangapi tumeona masoko yanaungua hapo. Lakini je, wale ambao wako kwenye yale masoko wamekatia bima biashara zao? Jibu ni hapana. Kwa hiyo inatokea janga, mtu anajitisha mikono kichwani, anapata pressure, anapata kisukari, anapata magonjwa ambayo hayaeleweki, anapoteza maisha wakati mwingine. Kwa hiyo tunataka tuwaelimishe. Lakini la pili, wanawake ndio ambao wana utazama uchumi wa familia. Sisi wanatutegemea. Lakini nikimuelimisha mwanamke kwamba bwana, kuna bima za maisha. Watu huwa wanasema, sijui kama ni takwimu rasmi sana, kwamba wanaume tunawahi sana kufa.
Hiyo ni kweli.
Si naeleweka eh? Sijui kama ni sina takwimu, sijui kama ni kweli, lakini huko mtaani ni kwamba wanaume tunawahi sana kufa.
Ni kweli. Kama kitu kinasemwa sana.
Lakini nataka mwanamke sasa afikirie kwamba hivi leo alishawahi kufikiria kwamba yule jamaa, yule mister au mke wangu mimi, alishawahi kufikiria kwamba hivi huyu mume wangu akipoteza maisha leo, na sio lazima kupoteza maisha, akipoteza uwezo wa kufanya kazi leo,
Tunaishije nyumbani?
hawa watoto wataendelea kwenda kwenye shule zile wanazoenda sasa hivi?
Hapana.
Tutaendelea kula kama tunavyokula sasa hivi?
Hapana.
Tutaendelea kuishi kama tunavyoishi sasa hivi? Sasa ili aendelee kuishi vile anavyotakiwa kuishi, anatakiwa anishawishi mimi nikate bima ya maisha.
Bima
Na kwa kuanza anaweza akaanza yeye kukata bima ya maisha ili anishawishi na mimi nikate bima ya maisha, ili ikitokea nimepoteza uwezo wa kufanya kazi au nimepoteza maisha, yeye aje apate kile kiwango cha bima nilichokuwa nimekatia maisha yangu.
ya maisha.
Kwa mfano nisema nilikuwa nimekatia, nasema kwamba thamani ya maisha yangu mimi ni milioni 50. Nakata mkataba wangu wa miaka 5 au mkataba wa miaka 10 au 15. Maana yake ni kwamba ninapochangia ule mkataba wangu wa miaka 5 au 10, nimeweka kinga dhidi ya maisha yangu, ili kesho na kesho kutwa ikitokea nimepoteza maisha, manake mke wangu atakuja NIC Insurance apewe milioni 50 kama fidia ya mimi kupoteza maisha. Halafu hiyo haijalishi mimi nilikuwa nimechangia kwa muda gani, kwa sababu unakuwa nachangia kidogo kidogo. Kuna ada nachangia kila mwezi kidogo kidogo, naweza kuwa nachangia shilingi 100,000 kila mwezi. Baada ya miaka 15, yani nasema kwamba kwa kipindi cha miaka 15 mimi nichangie shilingi 100,000 moja ili nije nilipwe, ili ikitokea nimemaliza mkataba nitalipwa kiwango cha fulani cha bima. Lakini naweza kama nimechangia miezi miwili kutafuta shilingi milioni 100 katika miaka 15 ijayo. Nikaa nimechangia miezi miwili. Ikitokea nimepoteza uwezo wa kufanya kazi hapa leo, manake mke wangu anakwenda Shirika la Bima la Taifa, wanampa milioni 100 ile niliyosema nitaichangia kwa miaka 15. Sasa hiyo ndo maana ya kinga. Lakini hiyo ndo maana ya kinga sasa.
Hiyo twende kesho. Au unaonaje?
Kabisa inafaa.
Umeona?
Hiyo acha twende kesho.
Hiyo ndo maana ya kinga. Ikitokea nimeishi, Mungu amenipa rehema na neema na baraka, nimemaliza mkataba wangu wa miaka 15.
Ulijiwekea.
Unaenda NIC Insurance, wanakupa zile milioni 100 zako ulizokuwa umesema na naziwekea kinga kwa kuchangia kwa miaka 15.
Maana yake ni nini? Hapo bima inageuka kuwa uwekezaji. Unachukua milioni 100 zako unaenda kufanya biashara.
Maisha.
Na biashara nayo unaikatia bima. Ikitokea inataka kupotea kwa sababu ya nani, ya moto au kwa sababu yoyote ya wizi au ya nini, unarudishiwa fedha zako, unaendelea na maisha kama kawaida. Sasa na nyumba wa Tanzania wake zetu hawa, au niseme malkia wa nguvu watu tunaowazungumzia hapa leo, ndio ambao wanatuangalizia hizi nyumba pale nyumbani, lakini wamewahi kufikiri kwamba hizi nyumba huwa zinaungua na ikiungua inakuwaje? Hii nyumba kwa mfano, nyumba ya thamani ya milioni 100, ada yake kwa mwaka, sio kwa mwezi, kwa mwaka ni 177,000 tu.
Kwa mwaka.
Manake gharama ya ada ya bima ya nyumba ni ndogo kuliko gharama ya ada ya gari la shilingi milioni 7 tu.
Gari. Ni kweli.
Lakini nyumba ya milioni 100. Kwa hiyo tunakuja kwenye malkia wa nguvu, kwa sababu hawa ndio wenye ushawishi kwenye jamii. Tuwaelimishe, tuwape hizi fursa za kuelewa, ili waje waende wakawashawishi. Kwanza wao wachukue hatua, kwa sababu na wenyewe pia wanamiliki uchumi wa nchi. Kwanza wao wachukue hatua juu ya biashara zao, wachukue hatua juu ya maisha yao, wachukue hatua juu ya mali zao. Wakimaliza hapo watushawishi na sisi sasa. Unajua sisi bwana, unajua nguvu ya Delila mzee? Unaijua kwanza nguvu ya Delila?
Naijua.
Sasa Delila unapinduaje kwa Delila ise?
Kiboko ya Samsoni.
Kwa hiyo sasa nguvu ya Delila ndo nataka tuione hapa. Malkia wa nguvu nataka aniambie anaitumiaje nguvu yake ya umalikia wake dhidi ya yule mwamba pale nyumbani, ili aweze kukata bima ya maisha na aweze kukata bima ya mali na ajali, lakini pia ahakikishe kwamba familia yake yote iko salama.
Basi sawa, ndugu zangu wa kanda ya kati, jambo ni letu, tuhakikishe tunatumia nguvu ya Delila kiboko ya Samsoni ili sasa swala la bima liwe na uelewa mpana zaidi kwa kile ambacho tunatamani kukifikia kwenye shughuli yoyote ambayo unaona kama ni nyumba, kama ni biashara, ujasiriamali. Tumeambiwa asilimia 85 kwenye sehemu ya magari, lakini kuna shughuli nyingi sana tunazifanya na kimsingi tunapaswa kuzikatia bima. Kwa hiyo NIC wapo tayari kwa hilo, na sasa hivi teknolojia imekuwa sana, wapo pia kwenye kiganjani kwako. Sasa hivi unaweza ukachukua simu yako ukatafuta NIC Kiganjani kama unataka huduma yoyote, basi kuanzia mwanzo prosesi zote zipo, na uzuri zipo lugha zaidi ya moja, kwa maana Kiswahili na Kiingereza.
Yeah, na Kiingereza.
Ni wewe mwenyewe tu unachagua uende na flow ipi. Umezungumza tamu yetu sio rafiki. Jambo la mwisho, mahusiano yamekuwa yakiwatesa watu kwa muda mrefu sana. Yaani, na kati ya kitu ambacho sasa hivi kipo kiuhalisia ni mgogoro wa mahusiano. Unakuta mtu mmekaa kwenye mahusiano miaka 10, watu wanaachika. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, unajua hapa kuna namna inaweza kuanzishwa bima hapa ambayo mtu mkaekeana makubaliano kwamba katika kipindi fulani cha mahusiano bima ikiwepo kwamba bwana atakaye kuwa mkorofi dhidi ya mwenzie, kuna namna ambavyo anapata ile kifungu fulani kwamba mimi sijafanya kosa fulani, kwa hiyo kwa vile umeniumiza ama umenikosea, nimepata mfadhaiko wa kimwili na kiakili na mwili, basi naweza nikapata shilingi kadhaa kwa ile bima ambayo tumewekeana ya kimahusiano. Hiyo tunaweza tukaifikia kulingana na mahitaji ya watu walio
Mzee, yani wewe shikilia hapo hapo tu. Muda sio mrefu nakuja hapa kuzindua. Muda sio mrefu.
Tunaita bima ya mapenzi hapo hapo.
Wewe shikilia hapo hapo. Utajua siku hiyo.
Basi tuweke koma, alafu Karimu atakuja kuweka nukta kupitia
Utajua siku hiyo. Wewe subirie tu.
Na ni
NIC.
Wewe
Atatueleza.
msemaji wa wasemaji wa mashirika ya umma. Yupo
yani ni mwenyekiti
Msemaji wa wasemaji wa mashirika ya umma.
mwenyekiti wao.
wa chama cha maafisa mawasiliano wa serikali TAGCO. Kwa hiyo wewe subiri, lakini naomba tu nikwambie kitu kimoja.
Kwenye swala hilo nisubiri kwanza.
Pale NIC kuna huduma inaitwa Nisogeze. Hatutaki mteja wetu wa bima za maisha aanze kupambana kutafuta hela au kuweza kwenda kukopa sijui kwenye vikoba sijui wapi. Yeye cha msingi anachotakiwa tu kuwa nacho ni bima ya maisha. Yoyote bima ya maisha pale NIC.
Akiwa nayo tu anapata nani?
Yaani ikitokea sijui kodi imesumbua, ni mkononi tu anafanya pa pa pa, anapata mkopo wake wa mpaka shilingi milioni 2, anatatua matatizo yake, maisha yanasonga, anaanzisha biashara yake, maisha yanasogea.
Maisha yanaenda.
Kwa hiyo NIC ndilo baba, ndiye baba na ndiye mama wa bima hapa nchini. Na ndio maana tunasema sisi ndio bima.
Asante sana Karimu, na nafikiri wana Morogoro.
Dodoma, Singida, mojiandae kanda ya kati, kilele cha mini Malkia wa Nguvu, ambapo kimsingi NIC wanakuja na full package kuhakikisha kwamba elimu, lakini inakuja pia na tija kubwa ya kuhakikisha kwamba unajikatia bima kutoka NIC. Asante sana brother kwa wakati wako. Tutakuja kutupa details nyingine za hizi bima ya mahusiano na masuala mengine kadha wa kadha.
Kama mkao kula tu.
Kwa niaba ya Farhan Kiham, mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo na jambo lipo, endelea kusalia na Clouds TV.